Block 89.
Labda uniambie kwa nini kwenye category kama hizo hakuna watu wa hip hop? Sijaona pale jina la P the MC Mawenge. Kwa nini sijaona jina lako pale?
Mimi kwa sio hii ya kwanza, mi nafikiri kwenye vitu vingi sana vinavyohusiana na hip hop Africa tunakuwaga tunakosekana, eh? Niona hata ile list ya top 10 sijui ya marapa wa Afrika bado sisi hatupo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tunakwama wapi?
Kwa mawazo yangu, mtazamo wangu wa haraka haraka, nilipata jibu la haraka kwa pengine sisi wenyewe tunaohusika na huo utamaduni wa hip hop ama huo mziki wa hip hop ndo tunachanganya vitu. Sababu sijui taratibu zipi zinatumika ili watu wajue nani wa kumweka kwenye kategori hii, nani wa kumweka kwenye kategori hii, kwa sababu si lazima wafanye research ili wajue anayefanya vizuri Tanzania nani na nani na nani.
Yeah.
Nafikiri vitu kama hivyo vitakuwa vinafanyika.
Yeah.
Kwa labda wanapokuja kufanya research wanakutana na mataarifa tofauti.
Matango poli.
Yaani ni mtu gani ambaye inabidi msanii wa hip hop aende aonane naye kwa ajili ya kumtengenezea mchongo wa kwenda international kama wasanii wa kawaida Bongo Flava ambao wanavyoenda?
Wakukutana naye.
Sababu unasema kama kuna mtu ambaye inabidi atengenezee nyinyi platform ya kujulikana kazi zenu ziende. Yaani ni mtu gani sahihi?
Aha.
Ni Basata, ni COSOTA, ni nani?
Yani kutokuwepo kwenye tuzo ndo alalamikie BASATA tena?
Labda probably kuna sehemu ya kwenda kwa sababu it hurts kwamba naona kuna producer, best female, best male, hip hop keche.
Mimi kimya kimya.
Na wapo.
Anaenda Khaligraph peke yake.
Lakini yupo Khaligraph peke yake.
Ana maajabu gani?
Anatushinda nini kwani?
Ila Uganda pia hamna.
Ila nikwambie kitu kimoja, mimi nilielewa point ya Country. Country alisema kwamba kinacho tukost sisi ni kukosa support kubwa.
Support gani mnataka jamani wasanii?
Unaelewa? For example, support ambayo aliongelea yeye.
Hapo support gani?
Like ukizungumzia wasanii wengine wa Bongo Flava kama tunavyoona kina Vanessa, kina Diamond, kina watu ambao wanafanya maajabu yao kwenye huu muziki, unakuta they have people ambao wanawatengenezea connection za kirahisi international. Sijui unaelewa?
Why don't you have?
Labda ndio hiyo connection ambayo nyie wasanii wa hip hop unaizungumzia, ambao unahitaji watu hao ambao wanaweza kawa connect internationally.
Labda mimi ambacho ningejazia hapo kwa Country, nafikiri support inawezekana watu wanaitoa vya kutosha sana. Lakini watu support ambao wangeitoa wangeona Country upo kwenye nomination ili wakupigie kura. Pale ndo usipopata utasema watu hawana support.
Yeah.
Sasa support kukuweka kwenye nomination wanakuwekaje watu? Kwa hiyo wewe support ipi ambayo imekufanya haujawa pale kwenye zile categories? Ushaona, eh?
Oh yeah.
Watu support yao ni wewe uwe pale ili wao wakupigie kura.
Kwani P kwa wewe unavyoona mwendo wa hip hop ambapo umefikia so far kibongo bongo hapa.
Umemkatisha.
Nimemkatisha. Ulikuwa hujamaliza?
Alikuwa anaendelea kuongea.
Mi point yangu nilikuwa nasema kuwa tusiwalaumu watu kuwa hawana support. Watu support wanayo sana, isipokuwa wale ambao wanakuja kufuata details huku za kujua nani akae kwenye kategori ipi na amefanya kipi na kipi. Pengine kuna watu kati hapa wanawalisha matango pori hapa. Huyo achana naye, huyo hafai kabisa, hahusiki, huyo hahusiki. Kwa hiyo hao wanawezekana ndo wanaowachanganya hawa. Nafikiri watafute source muhimu kabisa au waweke watu wao ambao wanafuatilia hivyo vitu wawafikishie taarifa zilizo rasmi kabisa.
Kwa sababu ukisema kama ni kutokwenda international, we have Joh Makini ambaye kashafanya ngoma na wasanii wa international, right?
Sawa kabisa.
Yeah.
Lakini why are we not seeing Joh Makini kwenye tuzo za Afrima?
Mwaka huu, mwaka jana, mwaka huu Joh Makini, really?
No, unajua kwenye
No, ni miaka kama miwili nyuma hiyo.
Yeah, it's been a minute.
Ni miaka kama miwili nyuma, Chidinma.
Kwani tuna kazi kubwa nyingi bana.
Unajua kwenye hip hop kama hip hop kuna mimi ndo nilichokuwa nakuuliza wewe. Naona yani kama right now kuna kasi fulani hivi sijui ni kama imepungua ama wo unaona nini? Yani sasa hivi na miaka miwili nyuma na sasa hivi kasi inaenda kasi ama tunarudi nyuma kwenye hip hop?
Mimi naona tunaenda kasi kwa sababu watu wa hip hop sasa hivi wanafanya vitu vingi vikubwa ambavyo zamani hata vilikuwa havifanyiki.
Yeah.
Umeona bwana, kama hivyo collabos kubwa za kimataifa watu wanazifanya. Umeona bwana, ilikuwa ngumu hata kufanya msanii wa Bongo akifanya collab hata na mtu wa Kenya tu tunaona kitu kikubwa sana. Lakini sasa hivi tumeona kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi nahisi tumepiga hatua kubwa. Kuna sehemu tu hapo tutapajua, lakini tutatafuta mchawi nani?
Yeah.
Bana, so kinyonge pia aliingia kwa Madiba pale kwenye tamasha fulani hivi, kwani organization fulani hivi kwa ajili ya wasanii wa hip hop.
Yeah.
Kaonana na Cassper Nyovest.
You know.
Sema Cassper.
We Cassper.
Cassper.
Hivi mwanetu tulisha kupiga naye picha au kuna michongo ya muziki tulifanya, tutegemee ama ilikuwa tu ni brotherly love, ushauri na saha kuhusiana na muziki?
Pana, tusikariri kwamba ukutana na mtu watu waulize eti collab nini? Hapana.
No, I'm just asking, I'm curious. Unajua Cassper sio mtu wa kawaida, eh?
Mimi sio mtu wa kawaida kweli, na ndio maana mimi hukuniona na mtu yoyote wakati tulikuwa na watu kibao pale, nimeenda kwa yeye peke yake kwa sababu ndo ambaye mimi nilikuwa Na kiu
Ndio. Unamkubali.
Unatamani yani, eh.
naye, ya na kiu naye. Nikasema hao wengine hawa wakubali nini nini, lakini mimi wala sina mchongo nao. Mimi nataka huyu ndio niwe na kumbukumbu naye.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo nikawa na picha naye, lakini hakukuwa na mpango wote wa kikazi au wa kinini, kwa sababu tulikutana kwenye mazingira ambayo sio ya kukaa kuongelea mambo hayo.
Bize bize.
Kwa hiyo kama nitataka kufanya hivyo, manake nitafute procedures za kufuata mpaka nifikie hiyo hatua.
Pia najifunza nini kutoka kwa Cassper Nyovest?
Nilichojifunza ni kuwa jamaa yuko flexible kwenye mziki. Unajua hajajicommit kwamba kwa sababu I'm a rapper so I'm just rapping. Kwa hiyo anaweza aka rap, anaweza akaimba, anaweza akacheza. Mimi nataka nijifunze na mimi kucheza. Cassper anaweza akafanya dakika 10 pale afanye chochote, anacheza tu, anaruka chini, anafanyaje?
Yes.
Yani jamaa ni
Yeah.
He's a
Performer.
entertainer, ni performer na vitu kama hivyo.
performer.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuna vingi vya kujifunza ama vya kuongeza ukiacha tu kuchana. Yaani kuchana mimi nishachana mpaka najiona nachana kuliko mtu yoyote.
Block 89.